Zari ametuma ujumbe wa wazi kabisa kwenda kwa future husband wake ama mume wake mtarajiwa, ambapo mpaka sasa hatujui kama ni huyo Shekibu ambaye anadate naye au ni nani, hatuelewi. Lakini cha kushangaza katika umri wa Zari wa miaka 42, naye anatamani kweli kweli kuingia kwenye ndoa. Yaani bado ana ile willing ama ana ile wishing ya kuingia kwenye ndoa, ya kuwa kama mke wa mtu halali kabisa, licha ya kwamba tayari kuna miaka hiyo ya nyuma huko alishawahi kuolewa, lakini ni kipindi kirefu sana hapa kati ameishi bila maisha ya ndoa na mambo mengine kama hayo, kwa sababu hata alipokuwa na Diamond Platnumz sio kwamba alikuwa ndani ya ndoa pale ama alikuwa ameolewa, alikuwa wakiishi tu kikawaida, na pengine alikuwa na mawazo pengine Diamond angeweza kumuoa, lakini ndio hivyo yakaweza kutokea yale ya kutokea. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho nimekifurahia hapa ni kwamba Zari bado ana ndoto za kuja kuitwa tena mke wa mtu. Sasa akiwa na huyo mume wake mwingine, sijui atamuongezea mtoto whatever, mimi sijui. Lakini huu ujumbe ni kwenda kwa mume wake huyo mtarajiwa, huku akimpa uhalisia wa maisha yake ya sasa na yale yaliyopita, akimuasa kabisa kwa msisitizo, akimwambia kule alipotoka kwamba hatamani kabisa bana kupata maumivu, kwa sababu unajua mtu unapoachana na mtu fulani pengine kwa makosa kadha wa kadha, hutamani unapoingia pia unapoingia tena sehemu nyingine, basi ukutane na yale ambayo yalikukimbiza kule, ama ukutane na yale ya kukuumiza tena zaidi, usaliti ama nini. Yaani kuna vitu ambavyo mtu anaviishi kwamba nikiingia hapa basi natamani bora hata iwe afadhali ya kule kuliko unaingia hapo unasema da, bora hata ya kule nilipotoka. Kwa hiyo wanawake wengi sana ama hata mwanaume anatamani alipotoka kule yani visijirudie tena katika huko anapoenda ama huyo mtu mwingine anayekutana naye. Kwa hata Zari pia anatamani hivyo kwamba amepitia maumivu mengi kweli kweli, kwa huku anapopaenda, huku anapopakanyaga, ama huyo mwanamume ambaye atabarikiwa kuingia naye kwenye ndoa, basi atamani awe sababu ya maumivu kwake, ama atamani awe tena kidonda, hatamani awe mwiba tena. Of course hii ni wishing ya kila mwanamke. Yes, ama ni wishing ya kila mtu kwamba hatamani kurudia makosa ama hatamani tena bana, yani unaruka hiki unakanyaga hiki, yani unaruka kile kichafu zaidi unaenda kukanyaga kichafu zaidi, ama unaruka kichafu unaenda kukanyaga kichafu zaidi, inakuwa ni kitu ambacho hakitakiwi ama hakipendezi. Kwa kupitia kwenye Snapchat ya Zari kama kawaida yake, mama wa TikTok, kuna maneno ambayo ni kama amekuwa akiyasikiliza kwa makini, lakini ni kama ni ujumbe ambao ni direct kwenda kwa mume wake mtarajiwa, of course. Yani ni video ambayo ni kama mtu alikuwa anazungumza, lakini kwa kuwa ni yeye ndo ameposti, basi tujue kwamba ni direct kwamba anamtumia huyo boyfriend wake wa sasa ama mume ajaye, akimwambia maneno haya hapa ambayo ameyazungumza ama ambayo yanasikika yakizungumzwa hapo kwa makini kabisa. Zari anamtumia ujumbe mume wake mtarajiwa, akimpa tahadhari kwamba yeye amepitia magumu sana kwenye mahusiano yake ya nyuma, hivyo sasa hivi yupo katika stage ya uponyaji, yupo katika stage ya kujipenda yeye kwanza kama vile Mungu alivyompenda. Lakini anasema anaomba huyo mume wake mtarajiwa awe mkweli na kumsaidia asije akaumia tena. Sijui umemuelewa Zari. Yaani anasema kabisa, yani kwa wewe mume wangu tarajiwa, dear future husband. Yaani amempa tahadhari kwamba huko alikotoka hakika amepitia mambo mengi sana magumu. Kama kuumizwa ameumizwa sana, kama kulia amelia sana, kama ni usaliti amesalitiwa sana na hao ambao alidate nao ama alikuwa nao kwenye mahusiano huko. Kwa hiyo yupo katika stage ya kwamba, yani stage ya uponyaji, kwamba anatamani akiingia kwenye mahusiano mengine basi isiwe sehemu ya kuumia, bali stage ya yani ile ya kuponywa yale yote ambayo alikuwa anayapitia kule. Aamini kabisa kwamba kumbe wapo wazuri ama wapo bana. Kumbe inafikiaga hatua unaweza kukutana na mtu mzuri na kusahau kule ulipotoka. Kwa hiyo hatamani kabisa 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 kuumizwa, bali anatamani apate uponyaji hiyo sehemu anayoenda. Lakini zaidi ni kujipenda yeye kwanza, yani yupo kwenye stage hiyo, na ndio maana Zari sasa hivi yupo, sio sasa hivi tu, bali maisha yake yote ni mtu ambaye anajipenda, of course, ni mtu ambaye anajipatia muda yeye mwenyewe binafsi, ni mtu hivyo. Kwa hiyo yani yupo katika yani stage ya uponyaji na kujipenda yeye kwanza, kwamba yani anataka yule mtu wa kumtazama yeye na kumpenda yeye zaidi, yani kama vile Mungu anavyompenda. Lakini anasema kwamba huyo mume wake Awe mkweli na kumsaidia asije akaumia tena. Hapo kwenye ukweli sasa ndo watu wengi sana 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 kuna kuwaga na utata ama kufeli, kwa sababu ukizingatia mahusiano mengi sana nayo katika moja ya sababu kubwa ni kutokuwa mwaminifu katika hayo mahusiano, usaliti. Na unapozungumzia usaliti humo ndani kuna uongo, unaelewa? Ni kwamba kuna uongo ndani yake. Kwa hiyo hataki kabisa, natamani apate mtu ambaye ni mkweli, atakayemsaidia kuyaponya majeraha yake, atakayemsaidia asije akaumia tena. Je, wapo? Je, ni huyo Shakibo ama ni nani ambaye anamzungumzia? Jamani, hiyo ndoa ya Zari, kila mmoja anatamani kuishuhudia kwamba itakuwaje. Zari anakwambia amepitia mengi sana, na sio kutuambia tu, bali kwenye maisha yake ya mahusiano, ukizungumzia kwa yule mume wake wa ndoa kabisa marehemu Ivan, ukija kuzungumzia kwa Diamond Platnumz na wengine wa hapo kati tunaowafahamu na tusiowafahamu, naelekea Zari ni mtu ambaye hapendi stress katika mahusiano, hapendi maumivu na wala hawezi kuvumilia. Kwa sababu ukiangalia hapa kati mara baada ya Diamond au wengine waliofuata, hata mwaka haukatiki. Wanakuwa na date miezi kadhaa, wanakuja wanaachana. Wanakuwa na date miezi kadhaa na mtu wanaachana. Ni kwa nini? Yaani hapendi haya mambo, anatamani kupata mtu yule ambaye hatomuumiza bali atamponya majeraha yake. Kutokana na ile past ama mahusiano yake ya nyuma yaliyopita, kwamba amemuumiza, alafu nakutana na yeye tena unaniumiza ama unanitonesha kidonda, yani hataki. Na ndio maana amekuwa na mahusiano ya muda mfupi mfupi mfupi, huku akitarajia ama akitazamia kumpata mtu bora zaidi ambaye hatomuumiza, ambaye hatokuwa mwongo, ambaye atamsaidia kumponya bana na kumsaidia asije akaumia tena. Kwa hiyo ndo wishing ya Zari. Na hakika sio Zari tu, bali tuseme ni vitu ambavyo kila mwanamke anaviwish. Hata mimi ukiniambia leo hii ama ukiniuliza unatamani kuwa na mtu aina gani katika maisha yako, ama je ni kitu gani ambacho ulikuwa ukipendi kule na unakiwishi kukipata kwa huyu wa sasa, lazima tu useme kwamba sitaki muongo, kwa sababu unajua kabisa kule nilipotoka sababu mojawapo pengine ni usaliti ama ni uongo. Hutaki kabisa kutoneshwa kidonda, kwa sababu kama ndo kitu ambacho ulikuwa unafanyiwa kule, alafu huku uje kukikuta, alafu pengine huku unakikuta na zaidi na zaidi, hakika unaweza ukayachukia mahusiano. Lakini Zari licha ya kwamba amekutana na vitu vingi katika maisha yake, changamoto katika mahusiano, hajawahi ku give up, hajawahi kupoteza tumaini kwamba wengine wanasusa kabisa, sihitaji kuingia kwenye mahusiano sasa hivi, nataka kuwa single. Yaani wengine wanahapaga hivyo kabisa, lakini Zari bado ameendelea kutafuta, ameendelea kuwa na mahusiano na watu kadha wa kadha, huku akiamini kwamba ipo siku atampata huyu ambaye anamtafuta. Ngoja tukae kwa kutulia tusubiri. Lakini Zari leo hii ndo hivyo ametuma ujumbe wa wazi kwenda kwa boyfriend wake, akiambatanisha na ujumbe huo hapo wakimwambia hivyo kwamba huyo mume wake anatamani awe mkweli na kumsaidia asije akaumia tena, kwa sababu amepitia magumu sana kwenye mahusiano yake ya nyuma, kama vile ambavyo anadate na Diamond, at the same time Diamond anamchiti na Hamisa Mobetto. Mwisho wa siku unaletewa mimba nyingine nyumbani kwako, ni kama dharau fulani hivi, ni kosa ambalo da hata kulisamehe ni lazima uwe na moyo wa ziada, unaelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwake anazungumzia ni kama vigumu kweli kweli kwenye mahusiano yake ya nyuma. Kwa hiyo sasa hivi yani yupo kwenye ile stage ambayo anahitaji kuponywa zaidi, anahitaji ile, yupo katika ile stage ya kujipenda yeye mwenyewe, na kama ni mwanaume basi ndio hivyo, awe mkweli kweli kweli, amsaidie asije akaumia tena. Huyu ni Zari jamani. Una mtazamo gani? Je, wewe kwa mfano ungekuwa na umri kama wa Zari, ungekuwa kweli una wish kuolewa? Ungekuwa kweli unatamani tena kuolewa, ama tungetamani tu kuendelea tu na maisha ya usingo pengine, ama kukaa tu hivi hivi maybe na boyfriend basi basi na ndoa? Hapo katika umri huo sasa mtu anajiuliza sasa, hata kama akiingia kwenye ndoa atamzalia tena huyo mwanaume mwingine, ama ni kitu gani ambacho anakihitaji kwenye ndoa hasa? Kwa sababu pesa anazo Zari, watoto anao karibia wote, lakini kumbe bado anawishi kupata mume Zari, bado anawishi kuolewa, kuingia kwenye ndoa. Sasa huyo mume wake ajaye ndo ameomba hivyo kwamba ni awe ni mtu fulani bora kabisa, asije akamuumiza tena ama kumrudisha kwenye maumivu. Anyway, achilia comment yako hapa, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.